Boda zinakesha bila shida yoyote. Yaani shughuli za Mtomondoni sasa hivi zimekuwa ni shughuli za kujitegemea. Kama unavyoona hii ndo kanisa tukufu la Katoliki la Mtomondoni ambalo wakazi wengi wanalitegemea kuja kufanya sala za maombi na pia saa zingine kuna kesha shughuli za makanisani. Lakini sasa hivi tumeona mwangaza umeweza pia kupatia jamii wanaokuja kusali mahali hapa nguvu na hata usalama wao pia uko vizuri. Sio kama wakati ule kuko na giza, watu wakiweka vitu zao nje kwa parking, unakuja unapata kioo hakipo ama gari limetolewa upepo. Hayo ni mambo ambayo sasa hivi hayako. Kwa hiyo tunasema usalama umezidi kuimarishwa. Wasiwasi wa mtu akiwa kanisani huo umepungua. Kisa na maana taa limeweza kuwakishwa.
Kweli. Ni kweli ndugu Eugene, hata wakati ule kukiwa na giza ni rahisi sana kwa wezi kuweza kuingia ndani na kuweza kuiba. Kwa maana Kenya hapa tumesikia cases nyingi sana za watu kufanya wizi makanisani.
Ndio.
Mtu anaingia anachukua projector, anachukua kama ni TV na pesa za kwenye sadaka ambazo zimewekwa. Kwa hivyo hali ikiwa hivi, hata mwizi mwenyewe anashikwa na aibu ya kuweza kuiba. Kwa hivyo kongole sana na tunashukuru.
Sasa hivi tuko maeneo ya Kenya Project kama unavyoona kakangu Lukman. Yaani barabara zinapendeza ajabu. Mataa yanawaka na biashara zinaweza zikafanyika vizuri. Usalama unaweza kuboresheka, maanake ukiangalia barabara yote hii inawaka. Hata usiku kama unatembea kwa sababu hauna nauli ya kupanda pikipiki, tena bado uko sawa na usalama wako uko guaranteed.
Yeah.
Sio kama awali pale kuko Shimo la Tewa, barabara hii iko na giza lingi sana. Na pia hii ni barabara moja maarufu ambayo iko na wawekezaji wengi sana katika mji wetu wa Shimo la Tewa. So ni mambo mazuri, na pia tungependa kuona mitaa yote ya Shimo la Tewa iwake kama vile hii mitaa inawaka.
Kweli ndugu Eugene, kwa maana kama kila mahali kutakuwa kunawaka namna hii, basi tutakuwa tumepiga hatua kama jamii, tutakuwa ile wito wetu wa Shimo la Tewa wadi ya kwamba ni mahali kwa 24/7 economy utakuwa umefikiwa, na pia mambo ya security itakuwa imekuwa solved halfway. Kumbuka pale nyuma tuliongea masala ya polisi. Polisi wale ni wanadamu, ni wengi wanafanyiwa deployment. Utapata mtu atoka Kakamega, yule ametoka North Eastern. Sasa ni mgeni hapa Shimo la Tewa Mtwapa. Kwa hivyo njia pekee ya yeye ambayo itakuwa amesaidika nayo ya mwanzo ni kama kuna mwangaza, itakuwa rahisi kwake yeye katika mji mpya, vichochoro vipya ambavyo vijui kufanya doria usiku, lakini anagaidiwa na nini? Na mataa. Kinyume na kama hakuna taa, uko mgeni mahali kwenye giza, inakuwa ngumu kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni big up sana kwa watu wa Shimo la Tewa.
Kweli.
Hapa brother Eugene na wapenzi watazamaji, hili ni eneo ama hii ni barabara ile ambayo inaanzia pale Posta inaenda mpaka Almadina Gardens, igeuke mpaka Mtwapa Luxury, iende na msikiti wa Bashraili, irudi Kenol.
Ndio.
Barabara hii jana tu nimepita, ilikuwa taa zinawaka, lakini leo tumerudi kuna giza. Hii inabakia ni ile challenge ambayo ilikuwa tumeongelea kwamba taa zinawaka siku mbili tatu alafu zazimwa. Kwa hivyo ni mambo kama haya.
Pia tunavyoona ni mahali ambapo kuko active sana kwa sababu ni mtaa ambao biashara zinafanyika masaa 24.
Marina Village.
Lakini kwa sababu ya giza tuna hata milango mingine ya maduka imeweza kufungwa, watu kuhofia usalama na giza pia. So idara husika zaidi waweze kung'arisha mji wetu ili biashara ziweze kufanyika masaa 24. Uchumi wetu unalindwa na biashara kama hizi, maeneo kama haya ambayo tumetegemea sana katika mji wetu wa Mtwapa. Kwa hiyo si jambo la dhihaka, sisi tunaomba mataa yaweze kuwaka kama maeneo mengine,
Na yakiwaka yasizime, sio habari ya leo, kesho, jana, alafu nenda mesi
na yakiwaka yasizime, na yakiwaka yasizime. Tunazidi kusisitiza, yakiwaka yasizime.
yasizime.
Taa zisiwashwe kimichongo, ziwashwe ili.
Kama tulivyokuwa kule nyanjani, tumesikia maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi. Sana sana mwananchi hapo ambao umemsikia ni yule ambaye kwake streetlights iliwaka mpaka sasa hivi na ameexpress furaha yake. Mwingine ni yule ambaye eneo lake taa ziliwaka siku mbili zikazima, na mwingine ni yule ambaye eneo lake halijafikiwa kabisa, na mwingine ni yule ambaye tangu ugatuzi uanze ndani ya miaka 20 sasa hivi tunaelekea katika taifa hili la Kenya hawajafikiwa na kitu kama streetlight wala mulika mwizi.